21 na wasichana 632. Wanafunzi wanaomaliza leo hii walijiunga leo wanakaribia kabisa kumaliza muda wao wa kuwepo shuleni wakiwa 177, ikiwa ni wasichana 82 na wavulana 95. Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka uliopita yalikuwa ni kama ifuatavyo. Daraja la kwanza walikuwa wanafunzi 4, daraja la pili wanafunzi 8, daraja la tatu wanafunzi 27, daraja la 4 wanafunzi 71 na waliofeli kabisa walikuwa 71. Matokeo haya hayaturidhishi sisi walimu, ila jitihada zimezidi kuongezwa ili kuweza kupata matokeo mazuri yatakayoleta tija kwetu. Tunatoa shukrani nyingi sana kwa mzee wetu Subhash Patel, yeye binafsi na nduguze, kwa misaada mikubwa anayoipatia shule hii. Mzee huyu anasaidia shule hii mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kutoa mabati, milango na madirisha katika ujenzi wa nyumba mpya ya walimu ambayo sasa imekamilika na walimu wawili wanaishi humo. Aidha, mzee huyu ameendelea kuwalipia michango mbalimbali ya shule wanafunzi wanaoishi katika mazingira magumu kwa kutupatia vyakula kama vile sembe, sukari na mafuta ya kula. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia vifaa mbalimbali vya maabara na kemikali, ikiwa ni pamoja na vifaa vya wanafunzi wenye mahitaji maalum kama vile mashine ya kutolea kopi, splash forming machine ambayo tumeipokea hivi karibuni. Changamoto taifa kutogharimu fedha nyingi sana ambazo kimsingi hatuna pa kuzipata. Pamoja na ukweli kuwa tunapata ruzuku kutoka serikalini, lakini kiasi kidogo sana ukilinganisha na gharama halisi ya vifaa na kemikali hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto nyingine tulionayo ni upungufu wa madarasa kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi tulionayo, hasa kwa kidato cha 5 na 6. Wanafunzi hujaa sana madarasani, hivyo kupelekea ugumu katika ujifunzaji na ufundishaji. Aidha, changamoto nyingine ni uchakavu wa sakafu kwa baadhi ya vyumba vya madarasa, ingawa kuna mpango wa kuendelea ukarabati pindi fedha itakayopatikana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalize kwa kuwaaga wanangu wapendwa wahitimu wa kidato cha 4 mwaka huu, kuwa elimu walioipata iwe ni chachu kwa maendeleo yao binafsi na taifa kwa ujumla. Aidha, nawaomba waendako huko ni vyema wajilinde wanaposubiri matokeo yao kwa ajili ya kwenda kujiunga na shule au vyuo mbalimbali. Wajihadhari ili wasije wakapata maambukizo ya VVU ukimwi, wakae mbali na matumizi ya dawa za kulevya, wizi na kila aina ya tabia itakayowafanya wawe ovyo katika maisha yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa nikukaribishe Mheshimiwa.
Ungeweza kusema nendeni. Kwa shule ungeweza kuambia haya njoni, certificate zenu za living hizo hapo, ondokeni. Lakini mkaona kwamba ni muhimu vingi vimeburudisha hapa, lakini vyote vililenga kutoa ujumbe kwa wahitimu wetu. Kuna waliowahusia, waliowapa usia, kuna waliowaonya na kuwapa mwelekeo mpya kwenye maisha yenu. Kwa hivyo lazima nikiri hapa kwamba kwa kweli elimu kubwa tayari imeshatolewa.
Vinapokuja vya mwezi wa 10, fedha hizo zitaingia katika sekondari ya Lugoba. Lugoba oye! Lugoba safi! Elimu safi! Katika changamoto hiyo, kuteni kabisa milioni 10 zilizotengwa zitaingia basi mapema sana ili madarasa yawe mazuri kama tunavyotarajia.